Mi naumwa mzee, naumwa hata huko Diani sikuenda, naumwa huku, nimeamka naumwa huku mzee. Hata nikiswali nikisujudu naona kama jicho lataka kutoka ile. Sikuenda, nimepostpone, sijafanya kazi yoyote leo. Salma Ghafar, karibu. Poa, alhamdulillah, Mungu anasaidia. Sina maneno mengi, Mungu anasaidia. Sina lawama sana wala nini, alhamdulillah. Sweet baby, usinipangie time ya kulala kwa hisani yako. Mambo yote tuzungumza, lakini kupangiwa kulala, kama unipangii kula kulala, usinipangie time ya kulala. Mimi ni mtu mzima. Achana na mimi mzee. Unipangie kula hata kunipangia pia kulala, hebu niacheni. Nenda mbele mbele. Ningekuwa nasinzia, ningekuwa nalala, naumwa. Kuna utofauti nikiona maumivu na nikiwa na dona hivi, si doni. Na hiyo ni juu ya mshipa. Mkazana tu kalale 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 sisinzi. Nani weza nikopa 3,000? Nichanganye na pesa zangu nianze business nyingine tofauti sana. Sasa hivi ni register Glovo Food. Ama nani tuweza shirikiana kufanya biashara? Nani tuweza shirikiana ni DM. Mwenye tuweza shirikiana kufanya business. Ni DM. Abdurrahim karibu. Sure Azizu. Sure. Hata kesho lakini siku zishaisha bro. Hata kama ni permanent. We shall wait for next season siku ya Eid labda. Chakula bangi si ndio? We Mangi, tulia huko Tanzania. Nina umwa jino ni mungaza nani, tulia huko Bongo na bichwa lako pana hilo. Mbona una kichwa kirefu kweli rafiki yangu na hakina akili. Idea umalizi bro. Idea umalizi, pesa ndio tatizo huo. Idea umalizi. Pesa huwa ndio tatizo, lakini kuhusu idea umalizi bro. Anyway jamaa, muntumie chochote, muntumie chochote, mwenye 50, 100, 200, 300 muntumie, ndio nizifanyie kazi idea zangu sasa. Mimi ni nataka hizo 200, 300 munitumie. Mtu wa kurekodi screen record. Maana sichezi machi, sifanyi lolote mimi. Sijajua nitafanya nini. Nikianza kuuza samaki wa bichi Na samaki wako marinated mutanunua? Eh? Fatima, thank you for the follow. Huh? Nikija na samaki wa bichi mtanunua? Naenda nyumbani kuchukua samaki. Ama nikipasua ng'onda mtanunua? Yo na wafu mambo vipi? Ah. Acha niende home nichukue samaki. So tap tap tukisonga mbele, mwenye chochote a drop, mwenye gift, mwenye nini drop. Acha twende home tuchukue samaki. Changa chukue ma seafood, nije niweke kwa kula, nipike siku mbili niuze. Ni pole pole ninunue freezer niweke. So tap tap. Tizo. Shabonga, acha kukomenti sana. Unajua kukomenti sana kumjaza mtu mawazo bila support wa I make sense. Ushanielewa? Huko nkunijaza mawazo. Ushanipa idea moja, wanipatia nyingine 10. Hiyo ni kumjaza mawazo bila support. Pituti, welcome Pituti. Welcome. Idea bila pesa it doesn't function. Kisha baadaye mtaniambia naomba. You have an idea, you don't have money, it doesn't function. Ask me. Niulize mimi, it's either mtu akuibia idea yako ama ukae nayo ioze kichwani kwenye mawazo. Niulize mimi ama ulize wafanyabiashara. Idea without money it doesn't function kabisa. Ndio pale watu watafuta pesa ndio tufanye vikazi vidogo vidogo. Munira, karibu.
Si sawa, usiogope wala usiche. Taji ni ngapi hapa? Chochote takusukumia sukumia 200, 300, shilingi 100, vipi ama vipi? Usiogope wala usiche.
Ngoja niandike budget chini bro yangu mimi.
Sawa, haina shida. Wewe andika bajeti yako chini, njoo live anytime, ama kama sasa utaandika anytime. Wenye kusukumia watakusukumia, wale ambao wataki shwari pia.
Shauri yao kweli, hapo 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 na kupona kuongeza na kuunga mkono my brother.
Shwari.
Eh.
Ngoja niandike uso.
Kama utaandika andika saizi, kama utaandika saizi, kama uta take time.
Wa kuongea ni wengi, wale wanaongea matope ni wale wenyewe hawajiwezi na hawajui namna ya kujisaidia na hawataki wengine wasaidike.
Kama utamtumania poa, kama utamtumania fresh. Alaysa Allah bihakamil hakimin bana. Kama vipi?
That's it. That's it.
Pandishe Faruki.
This is, by the way, wacha niwakumbushe kitu kimoja. This is the holy month of Ramadan. Chochote unayotoa, imagine ni kama yani, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Sisi wengine bana, sisi hizi ndo pia ndo sadaka zetu bana hizi. Sisi hizi wengine ndo sadaka zetu pia.
Ona, ona. Hizi ndio pesa zile nilizozitumia kwenye biashara zangu kwa kununua.
Chana na hizo hizo kuisha sasa mpango wake bro.
Ndio zilizo hizo shishaisha time
Hizi ndio hasara
Chana nazo hizo bro.
yake.
anaonyesha tu watu kwa nini nalia shoki, angalia hizi hasara zote bro.
Chana na hizo hizo ni past bro. Sisi tunaongea mambo mengine hapa sasa hizi bro.
Listen, watu hufa mahali rizla, binadamu hufariki, tuna sabir vitu hizo hizi twapoteza binadamu hai kabisa na tuna sabar.
Watu hufu watu sasa pandishe Faruki, pandishe Faruki, pandishe Faruki, pandishe Faruki, pandishe Faruki.
Come on, you need a rally. He needs his own village. We need his own village. This is ndo village wetu. We have to be our own brother's keeper.
Mani gano mekewa hiyo, mani gano mekewa hiyo.
Thank you Adventurous sana.
Mani gani amekewa hiyo.
Twendeni, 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 twendeni.
Faruki ongea.
We help.
Yo, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salam. Wengine wamekewa mali gani hiyo Rizla hiyo?
Tutamchampion always.
Wengine
Thank you a
Oya,
hiyo.
lot. Thank you a lot.
oya. Sikiza kaka.
Naam.
Sikiza kaka.
Eh.
Nakuwekea hii M-Pesa sasa, nakuwekea 10,000 na sijui ngapi utapokea, mi sijui. Lakini utaipata sahi sahi. Wewe angalia.
Let's go, Farouk.
Dakika 2.
Barakallah. Barakallah. Mungu akubariki. Na Mungu akuzidishie na Mungu akuondolee yote yanayosimama in your way.
Acha kukere Marizla, wewe tulia bana.
Mungu akutolee yote inayosimama mbele yako ya Rabbi, akuafifishe Farouk. Barakallah. Barakallah. Mungu akubariki na waja wako wote.
Namba.
Ya Rabbi, awaondolee mazito katika jamii yako yote. Subhanaka ya Ali. That's how you're supposed to do. Talk to talk.
Sasa kala Rizla kwanza tachana
Ongea
Thank you bro.
nayo bajeti, tuwe focus hapa.
kuongea, toa na action, hapana maneno.
Alaikum.
Focus hapa, focus hapa bro. Focus. Focus.
So you guys here, I mean, mombeni Farouk sana dua nyingi huwa. Farouk, listen, you have to understand, mtu ni binadamu, sawa?
I understand, my sister, but you look at the comments. There's this stupid guy who is commenting on him.
No, you don't look at the comment, my brother.
He's just criticizing him.
That will discourage you.
And you know,
That will break your heart. You don't look at the comment because the comment, they are trolls.
exactly, and that's why he's removing his tears. And that's why he's removing his tears.
They are called trolls.
You get me? So if it was possible, you don't even need to show these people what you're going through. You get what I'm saying?
Abo, listen, Farouk, it's not like out of nowhere. It's not an easy thing for a boy to stand in front of a camera and cry.
I know, I know. Well, you're actually right, though.
It's not easy for a man to do that, let alone a boy. You guys have the biggest ego I know. So when you get to that state, you
Yeah.
Faruk, kwamba sifanyi kazi.
know that it's one of the hardest thing a person has to do.
I had my place bro, nilikuwa nikiuza kuku, wakajaa watu wa TikTok wakanagizia kuku 12, hawakuja na mali nimechukua bila kuilipia kwa uaminifu, ikabidi nimlipe mwenye kuku pesa zake.
Huh?
Kuku mmoja ni 450 times 12, nikalipa viungo kando, machipsi kando.
Don't worry.
Siku ya pili wakanitukana, nikaanza kuuza achari zile mapickles zile bro, achari watu wananunua kwa wiki na watu watatu.
Iza, mimi nina swali moja.
No, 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 no.
Na swali moja. Unadaiwa sasa hivi?
Nimepata idea.
Wadaiwa?
Sidaiwi na mtu bro, sijai kumwibia mtu, sijai kuchukua loan ya mtu, sijai pesa.
Ah ah. Nauliza kwa sababu nilikuwa naenda kulipia deni yako kama unadaiwa tena. Sasa hii ningetoka niende niweke pesa.
Deni yenye ambao nadaiwa, labda tuseme sijamfanyia mamangu shopping ya Ramadhani, lakini sidaiwi na mtu. Mwenye kunidai ni mamangu tu, ndio nimemwahidi. Wengine wanidai hapa TikTok.
Ah, basi usioneshe uchungu wako kaka.
Rizla, Rizla, Rizla. Muhammad,
Na tulia bana Rizla.
Usioneshe uchungu wako kaka. Hao watu wachana na hao, wewe shughulikia, tumefunga.
Muhammad, Muhammad,
Naam,
Shukuru Mwenyezi Mungu.
let me tell you something. Let's go back to your old business. Watu kama Farouk sasa, let me just give out, I'm throwing an idea out, Farouk. Listen me out, eh? Nisikize.
Yeah. Yeah.
He goes back to making his things. We kwanza usiache kufanya kazi yako ya mkono. Usiwahi tegemea binadamu, Rizla.
Oh, alafu ni mkali kupika huyo wewe.
Whatever comes.
100%.
Huyu mwenyewe anayekuahidi Farouk ni binadamu, roho inaweza mtoka anytime. Hawezani na hizo majukumu ya ahadi ya nitakusimamia kila mara.
Kweli.
Anasema sasa hivi kwa sababu roho inamtembeza, lakini usisahau yeye pia ni binadamu.
Kweli.
So fanya hivi, rudi kwa kazi zako za zamani, kama ni kupika, kama ni kuuza achari, anunue yeye Farouk, atie nia, amtolee sadaka mtu mwingine.
Kweli.
Wewe utamtolea sadaka, utapeana hizo vitu, atakwambia peleka pali fulani, msikiti fulani, heli fulani. Hivyo pesa zake pia hazijapotea, sadaka naye imetoka mara mbili kwake, mara kwako na mara kwa kupeana kwa vyombo.
Kia Rizla. Rizla, naenda kutumania message kwanza, kuna mali nataka uende pale Mombasa, utapewa nini? Kuna vitu utapewa. Mi siongei tu, mi natenda bro. Hao watu wote wenye wako kwa hizi ma comments wanakuangalia na mashida zako, sijui wengine wanakucheka, wengine lakini ni sawa.
utani DM.
Sisi tunafanya kwa sababu ya mwezi mtukufu na kwa sababu hatuna roho mbaya na tunakusikitikia bro. Umenielewa?
Wewe ni ndugu yetu, come rain come shine, mara mara, yani ubinadamu upo.
Ah, exactly. I don't know you. Nimekuambia mimi Rizla sikujui.
Yeah.
Na walai naomba Mwenyezi Mungu akurahisishie ndugu yangu. Inshallah itakuwa kheri. Sawa.
Amini nana watu.
Itakuwa kheri. Farouk, if you can get 10 people from, I don't know which state you are, I don't know which country you're in, but kama unaweza pata 10 people, you 10 people, your main job is to help Rizla come up with a capital of starting his own business. Hii mambo ya kuja TikTok na kuuliza vitu iishie hapo hivyo. Mpatieni capital moja nzuri fat, aanzishe kama ni restaurant, hata kama itakuwa ni restaurant
Wacha wana kitu kama
Mwalimu,
ya kufeed watu maskini.
hiyo sasa accidentally hiyo twafani
nina mlango wangu jamaa, nina mlango wangu wakutengeneza, wapewa ndio ukweli.
tunafaa sasa Rizla chaniongee. Sikiza, tunafaa sasa umekio plan yako yote Alafu tu plan siku.
Shoki, naweza
Sikiza, sikiza.
Exactly.
peleka sasa hivi bro.
Thank you brother.
Tu plan siku.
Niko na mlango wangu bro, niko na mlango wangu nilimtumia 300,000.
Ngoja bro, acha nisikilize.
Msikize, msikize Rizla.
Nisikize, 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 nisikize bro.
Hold on.
Unaona sasa?
Bado kuna vitu nataka ninunue, nimalizane na mambo ya hizi kazi. Hizi kazi mzee, nataka umejipanga, jipange kiakili, kimahesabu.
Wa muzioni mimi samboi na mashavu jamaa kwambia ukonda nywele zinshuka. Unkateja mimi nina mishavu sijakonda, nimekonda wapi mimi? Teja wapi? Tapeli wapi? Sasa itakuwa kila Alhamisi naenda zangu kunyoa. Ndio musinipe majina tena. Teja hapa, angalieni masista zenu wanapokomenti hapa. Angalieni masista zenu wanapokomenti. Oya baby. Hapa mashallah, kila mtu mashallah, you look cute, you look handsome, you look nini. Na juzi juzi kwa wakinitukana hapa. Na kuna majamaa hapa masista zao wana comment, ndio maana anachuki na mimi. Mpaka wengine nasema ni wewe mke wa pili. Rasta ziko wapi? Ziko kwa mfuko. Sijatoa Bobby Charlton, nimevimba, nitatoa ikiacha kufura kuvimba kuuma. Ali msote. Wajamaa hatumeni hizo kumi kumi hizo. Kuna watu walisema nkinyoa watanilipa. Lipeni sasa hii, munilipe. Mashauzi, mke wangu haonekani kwenye screen. Mimi si dayuthi ti. Mimi si dayuthi ti. Sawa? Mimi si dayuthi. Mke wangu haonyeshwi. Haonyeshwi kabisa mke wangu, hatumuonyeshi. Sisi wabajuni wake zetu huwa hatuwaonyeshi mitandaoni, wachache sana wenye kuonyesha wake zao mitandaoni, watu hawana akili. Ndio pale mwisho wa siku ndoa zinaharibiwa. Mashauzi, mimi mwenyewe acha kumwona mke wangu, mimi mwenyewe ukiniona sema alhamdulillah. Zainab, go to your company page and advertise your job there or open your live, not mine, kindly. Hao ndio wizi. Hiyo ndo scamming nzuri, original scamming hiyo. Asanteni jamaa kwa kuniambia nimependeza. Sasa jamaa, mimi nafungua test ya kitaa so soon. Nimeenda kunyoa kwa sababu msiniite, msiseme oh nakateja sijui naka nini naka nini, napika nini, napika chai, ngoja nikuonyeshe. Napika chai ya Abdalasini, ya Abdalasini chai. Chai hapa. Sona. Chai ya cinnamon tea. Cinnamon original, original cinnamons. Cinnamon tea. Original cinnamon. Wa alaikum salam Mina. Si? Niko poa. Wa jamaa, kuna mtu anitumia pesa hapa, mnitumia pesa sio? Shilingi 10 Omar Omar. Kila ukiniona nitumia 10, shukran, be blessed. Kuko sina hiyo 10. Sina kwako kabisa, ona. Unitumia 10 balance niyo hiyo 10 kwako sina. Balance yangu kwa 700, mmeenda mmetoa mmenyoa mmenunua chakula nini? Ah, kwisha. Umenitumia 10, tuma tena nyingine, na siku nyingine Mungu akufanye ukosee uweke 04.
Wewe utume 10,000 idi yako nakupa hadi bro Omar, inshallah mimi niko fresh. Idi siji live siku ya Idi, sitakuharibiwa siku. Siku ya Idi itakuwa na lambuzi na wanangu. Siji live.
Go ahead.
Hello Brother Rizla, kumbuka ile juzi ulivyofungwa kuanzia asubuhi, kuanzia saa 4 mpaka jioni, ukatoa 15,000. Saa hii ndo blessings zilikuwa za kuja, ndo hizi blessings zimekuja. So hizo ni hasad, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amezifunika, ndo hizi baraka zako ndo zimeanza kuingia. Ni hilo tu. Yale machozi uliyamwaga kule juzi jela, Mwenyezi Mungu amekuletea watu from nowhere. Faruk amesema haja kufollow, amekufollow leo na ndo huyo ameweza kufollow na kutumia 10K. Hizi ni baraka kutoka kwa nani? Kwa Allah. Ni hayo tu, niko kazi kwa hili.
Sawa sister.
Shukran, shukran Hilwa.
Wow, barakallah, barakallah.
Wise words. Wise words.
Me here, I'm here.
Eh?
Poa.
Follow each other. Sisi wote tulio hapa juu to follow each other hivyo.
Yeah, definitely, definitely. How do you do it?
Ah, sawa.
Do I do the plus, plus, plus?
You just click on the plus and then that is like
Hata sasa jamaa, juzi natoa oda ya sambusa 40.
Okay. I followed all of you guys.
Nimepata oda ya sambusa 40, hiyo pesa ikabidi nilipe
because
Omba omba.
polisi juu naenda kuzipika sahi sahi, nenda nunua nyama kima, mtoe oda zangu sahi sahi. Kwa nasikia uchungu juu na oda zatu.
Achana na hiyo kulia basi, relax, achana na hiyo mambo ya kulia.
We cheka sahi. Boss, mi ningekuwa sahi ningekuwa nafurahia.
Enda tengeza sambusa zako, anza kazi, alafu weka hiyo posti,
Eh, piga shughuli.
Cheki Muhammad
sisi tutakuja, sawa?
Piga shughuli.
Rizla.
Naam.
Kuna watu wengi wamesimama na wewe, usiwaangalie wale wachache wanaokushusha moyo, angalia wale wala uplift, the ones who are uplifting you.
Exactly. Exactly.
You have to be like, listen to these boys, what they are saying.
Yeah.
They're trying, I mean, all of us have your best interest at heart and nobody got nothing bad about you. Hatuna roho mbaya na wewe.
For all.
No, Faruk,
Unaelewa? Unaelewa Rizla?
Sawa boss.
Kufanyani ile kitu ile once and for all.
Sikiza. Rizla. Rizla, mi nakwambia hivi saizi, nitumanie message sahi. Ah, ni vile siwezi weka namba yangu hapa kwenye WhatsApp, lakini ingia DM niambie hi. Mi nitakutumania namba yangu Tuesday, nimekuahidi Tuesday. Kuna mahali utaenda utachukua vitu za nyumbani, rationing za nyumba, nini nini nini, ya hiyo kazi yako. Wewe shughulika, wachana na watu waongee. Kwanza wakiongea wanakuongezea, wanapata baraka bro. Ni vizuri hata kuongelelee, lakini usiconcentrate nao.
wacha nikwambie Faruk, Faruk, what Rizla needs is anahitaji mara moja ya kuomoka.
Sawa boss? Ah, hakuna kitu kama hiyo.
Tunataka kutafuta namna asirudi tena, yani kwa hii maombi za nini, si maombi, yani watu wanamuita ombaomba, watu wengine wanamuita mwizi, wengine wamemtolea jina elfu na elfu kwa sababu simama na mimi si aibu. Pali mimi nimetoka, where I'm from, simama na mimi, help me out, nimelegea hapa, nisaidie, si aibu kwetu.
Naomba kuongea tu
Ndio.
Ndo inavyofaa.
kidogo. Unaona?
Sasa mi idea yangu ni tufanye kitu. Amesema ako na restaurant, tunaweza dedicate hiyo restaurant ikuwe ni charitable restaurant, yani tupate suppliers wa kumpatia chakula kila siku.
100%. 100%.
Tawab, tengezeni tawab. Duniani pesa zenyu hazitawafikisha mbali, mtashika mpoteze. Mi sitting here nilikuwa na maisha nzuri, saizi niko sawa sawa.
Kweli.
I'm living, roho iko ndani.
Ndio.
Kuna mara nguvu yako inakupungukia, maadallahi, pesa, wachana pesa, pesa waweza tengeza, nguvu yako inakupungua.
Ndio.
So do as much
Halo.
Yes.
Naomba.
as we can. Rizla doesn't need to come back here. He has a good heart. Heart yake ni ya kusaidia watu. Wacha ajisaidie. Rizla anzisha foundation, foundation ya Feed the Poor. Restaurant yako hata itolee jina inaitwa Feed the Poor, na kila siku maskini yoyote asiyejiweza aje akule, ukule thawabu ya dunia na akhira pia.
Wallahi tena boss.
Na mandugu zako watasimama karibu na wewe, kina Faruk watajitolea. Mimi nikirudi nitajitolea. Mimi si kwanza kutoa kitu si kitu kigumu sana kwangu, kwa sababu easy come easy go. Mwenyezi Mungu yule aliyenipa atanipa tena. Lakini nikikunyima sitapata tena.
Wewe hata hakuna kitu nasema la nini. Mimi hakuna mtu amesema kitu wewe. Wewe ni kiherehere. Followers wangu mimi wananimind, so hakuna mtu amesema kitu. Punguza kiherehere bro, enda kwa live nyingine utulie. Mimi hakuna kitu nimelalamika wala nini. Mimi nazungumza na nafsi yangu. Niko hapa, sijamwambia mtu kitu. Watu watumanie shilingi 5, 6, shilingi 3. Nasikia vibaya, sijamwomba mtu mimi. Nimekuja live nimekaa. Huyu anatuma shilingi 6, huyu hapa.
Si ndio? Hii shilingi 6 hii hapa. Huyu ametuma ngapi? 10 hii hapa. Sijawaomba mimi. Sawa. Mwasikia vibaya. Abdulaziz, pole bwana. Pole. Pole Abdulaziz. Pia fungua live yako kama una uwezo. Ongea na watu. Wakusaidie uondoe njaa zako, uongee na njaa zako na watu venye mimi ongea na njaa zangu. So tulia, utakula mute na block at the same time. Mama nikupiga mute tu peke yake ukae utamani kucomment. Wa alaikum salam. Yakub, karibu bro. Jamaa na machungu. Ah, it's me. We tuma ulicho nacho. Stori za kuniambia sema nini, tufanye nini nini bro, maswali mengi bro, si kwa ubaya, una maswali mengi. Untuma ku screen record. Wangutuma ku screen record bro. Ama wangutuma unisemeshe. Tulia. Ashakula bloki kitambo. Mtu atakutuma kitu, namba iko hapo juu. Mbona wanatuma shilingi 6, shilingi 5? Si kwa sababu namba iko hapo juu. Yaniuliza maswali mengi, antumwa screen record na 0 followers wake. 0 followers, 0 following. Antumwa aje screen record ama aenda kwenye page yake ni labda ndio apate hizo views. Mimi naongea kwa vitendo. Oye. Thanks for 15 bob. Ali Salim. Thanks for 15 bob. Nakuwa fiti boy, fiti kabisa, Mungu anasaidia. Niko fresh. Ala zaidi mzee.